Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Katika miaka ya 1960 nchi nyingi za Kiafrika ziliweza kupata uhuru wake, na katika kutafuta uhuru kulikuwa na slogan nyingi au kauli mbiu katika mara Luta Continua, African Unity. Lakini katika mwaka 1965 ikaundwa slogan hii hapa ambayo nakutajia hivi sasa, daima mbele nyuma mwiko. Hii slogan ambayo inatumika na klabu ya Dar Young Africans, wananchi mabingwa wa kihistoria. Leo niko na ndugu yangu hapa, mzee wa Utopolo. Daima mbele, daima mbele.
Nyuma mwiko. Nyuma mwiko.
Mbona kinyonge sana
Ah, sio kinyonge.
bana Utopolo?
Fulu.
Full fresh like.
Kama bomba kabisa.
Nimefurahi kukuona, siku nyingi sana hatujaona.
Ah, mimi nipo mjini hapa. Mjini mimi nienda wapi yote Tanzania kwetu sisi.
Mnatamba nyinyi ndio wananchi wenyewe.
Lazima tutambe, ingawa kuna mambo kidogo yanatukwamisha kwamisha, lakini ukiwa kama Mtanzania wa nchi hii huwezi kuyumba. Unasimama titi for tati.
Bwana Utopolo, jana mchezo mmecheza mchezo katika dimba la Mkapa pale dhidi ya Ruvu Shooting ya Masau Bwire, mmeweza kumvuta Shalubu Masau kwa ushindi wa goli 3-2, lakini mmetoka mnalalamika, mnarusha mikono, yani kama mmefungwa. Nini kinawatesa Utopolo?
Usione nacheka ukajua labda ni furaha. Unajua kuna vitu vingine vinaweza kuwa vina, yani unaweza ukakuta kuna vitu vingine unaweza ukacheka ukajua huyu mtu ana furaha, kumbe vitu vingine vya mauzi afu na vinachekesha, alafu vile vinakera vile vile vya kuhuzunisha.
Yani zile ni hasira, yani kama umeumia afu unasikia utamu,
Kwa hiyo jana ule ushindi wa jana, mimi nikwambie kabisa ni kweli unaoyazungumza, hakuna alotoka pale uwanja wa Taifa na furaha. Kwa sababu yani ule ushindi uliopatikana jana ule, lakini kuna watu walikuwa wanataka ile mechi tufungwe au tutoe sare.
migoli tamu yote ya pesa.
Yani kuna watu pale ile mechi baada ya sisi kushinda, yani kuna watu wamekasirika, ni kwa nini tumeshinda? Kwa sababu ukiangalia ile goli la pili alofungwa fungwa ile bwana mdogo, yani hata kama ungekuwa ni wewe, lile sio goli la kufungwa. Yani inavyoonekana kabisa, yani ukiangalia ile picha ukirudia kwa mara ya pili, yani vidole wakati anafuata ule mpira vidole vilinyoka, lakini alivyoona karibu mpira ule anaukuta, ikabidi vile vidole avikunje. Kwa hiyo inaashiria kabisa yule kibanda cha watu kile, kuna watu wanafanya naye biashara.
Sasa mnajua labda kama nini labda kilitokea pale, labda kama unasema mikono alionyesha hivi, labda kama alisikia maumivu mkono ulikaza kwa maana misuli,
Hakuna, kwa sababu unaangalia hata ule mpira wakati unapigwa, kwa sababu golikipa kabisa ule mpira unaopigwa, kwa sababu golikipa yeye kazi yake ni kumwangalia, ni bora hata ya beki anakuwa anakimbizana na wale washambuliaji, lakini golikipa wewe tuma tunawaangalia kutoka mwanzo wa goli liliko na katikati ya uwanja mpaka anakuja kukufikia wewe, unacheza na mtu, unacheza na mwili, unacheza na mikono, unaona, unacheza na miguu kabisa, unajua huyu mpira huyu anataka kupiga. Kwa hiyo unaangalia tu mwenyewe uweze kujipangaje, uweze kuruka ule mpira uweze kuucheza, lakini ukimwangalia Metacha alitulia. Yani ile kutaka kufuata ule mpira, yani ili mradi tu kasema ngoja nidondokee, lakini mwisho wa siku vile kunja.
lakini sio kama uwezo wake mdogo, kwa maana labda
Nimesema katika magolikipa mimi namkubali yule bwana 100%. Kuna tuchezaga mechi pale, alipangwaga penati yule, kama unaikumbuka ile mechi, mpaka alituzwa fedha.
mkamtunza ndio.
Fedha zilimwagika nyingi mno.
Sasa tofauti yake ni nini Metacha yule na Metacha huyu?
Metacha huyu ana uwezo, ila kuna watu tayari wanamrubuni wanataka kumchukua. Sasa anafanya timbwili ili mradi aende upande wa pili. Sasa siku zote anasema kwamba nyumba ambao unakaa wewe, hata kama unataka kuondoka, ondoka kwa amani, usinyee. Ipo siku unakokwenda unaweza ukakwama ukarudi pale pale. Ndio yale yale wale wengine. Sasa hivi kule washaenyea walijua wamefichama kwenye shamba la karanga, mwisho wa siku amekuja kuonekana. Sasa hivi watakurudi huku, lakini sasa wanaona aibu, tutarudi vipi?
Wengine wakina nani hao?
Siajibu kwani mwingine bwana, tunaona sasa hivi anavyotapatapa kule, anataka kurudi huku, lakini kwa sababu nyumba ile alishaenyea, anashindwaje nitarudije? Lakini wanatamani warudi huku. Unavyoondoka sehemu yoyote, naweza nikakumbusha mchezaji kama Hamisi Tambwe. Hamisi Tambwe hata akirudi Yanga anapokelewa na mashabiki wote nchi nzima, kwa sababu aliondoka bila dharau. Lakini wachezaji wa miaka hii ya sasa hivi, yani dharau zimewajaa, lakini watambue kabisa mpira ndo ajira za watu sasa hivi, kwa sababu unavyoajiriwa, unavyokuwa ndani ya klabu kama Yanga, yani Yanga ni kubwa, ni taasisi kubwa, na ndio maana unavyofanikiwa kuivaa jezi ya Yanga, yani ulimwengu mzima kabisa Tanzania. Na ndio maana Tanzania hii bila Yanga, yani haiwezi kuwa Tanzania. Yanga ndio watetezi wa nchi hii. Kwa hiyo hata wewe unavyovaa jezi ya Yanga unaonekana mkombozi wa nchi hii. Sasa kama unakuja tena wewe umevaa jezi ya Yanga alafu unakuja kuleta vitimbwili kama vile
Mbona kwenye viwango sasa vya ambavyo vimetolewa na shirikisho barani Afrika mnaonekana mko wa 130 na kitu huko, tofauti na Simba, kwa maana ya fomu yenu, kwa maana ya ushiriki wenu katika klabu bingwa.
viwango labda vya kufanya nini kwanza?
Unajua ukisema kwamba kushiriki inategemeana na kombe kwanza yule amepewa katika mazingira gani. Kama ukiangalia Yanga sasa hivi ubingwa ungekuwa wa kwetu. Lakini sasa hivi sisi tukifunga goli inakataliwa, akifunga Simba linakubaliwa. Naweza nikakumbusha mechi kama ya Namungo. Namungo tumepata goli limekataliwa. Mwisho wa siku anakuja kufungiwa refari. Sasa kama amefungiwa refari basi tugeni na zile pointi 3. Kimya, wanajifanya anamfungia refari. Basi tugeni na zile pointi 3. Mechi ya tarehe 8 hivyo hivyo. Watu wamekuja kuieyusha ile mechi pasipokuwa na misingi yote, sababu haijulikani, chanzo nini haijulikani mpaka leo. Kimya, zile pointi zilikuwa za kwetu sisi, bado wanamwegemea Simba. Sasa kwa nini asipate tunzo hiyo Simba anayemsema? Sisi bado tuko vyema, sema filigisu tu, lakini sisi kimpira bado tuko bomba. Kwa sababu wewe kama mchezaji unajua unakuja ni watu wa kujituma sana, lakini unakuja kumnyong'onyesha sehemu moja tu. Anafunga goli limekataliwa, linafunga unakata, unafikia atajituma na anaona anakuja kuvunjika miguu bure. Kama mechi tuliocheza FA na nani hao madui, tumefunga goli 4 zimekubaliwa 2 zimekataliwa 2. Sasa mchezaji kama mchezaji hawezi kujituma tena, anaona nitakuja kuvunjika miguu, mwisho wa siku nafunga magoli anakataliwa. Sasa bora niache tu. Kwa sisi tuko vizuri, sema filigisu tu. Yaani pale kama ataamua wale TFF watoke, wakaja wale TFF ambao wanasimamia soka, yani kufuata sheria. Sisi tunatisha babake, sisi ubingwa ungekuwa mapema tu. Yani sisi tunafanyia filigisu timanyongo, zinapelekwa kesa zisikilizwi, ukipeleka heli alisikilizwi, watu wanatupiga mafaini tu. Mwisho wa siku ngoja kuambia eti turudie mechi ya tarehe 8. Waturudishe kwanza zile faini basi ambazo wamewatoza kina wale wasemaji wetu, makamu wetu ule, wazirudishe zile faini ndio twende sawa, lakini si vinginevyo. Unaona? Kwa sisi tunaletewa utimanyongo, na tunaletea utimanyongo. Ajue kabisa nchi hii bila Yanga haiwezi kuwa Tanzania tena. Na ndio maana sisi hata hiyo mechi ya tarehe 3 tunasema kwamba tuchenzi, wanasema kwamba wanataka kutufungia. Niwaambie kama ataamua kutufungia sisi, ndugu yangu, Tanzania itageuka kuwa Tanganyika. Huwezi kumfungia mwenye nchi hii, ndio mwenye nchi yake. Unaona? Kwa hiyo sisi tunafanyia utimanyongo mkubwa na kesi zisikilizwi. Na kama wewe mwenyewe shahidi, kesi ya Morrison ile pale ikiko wapi? Mpaka leo makablasha amefungiwa, hatusikilizwi. Lakini Morrison bado ni mchezaji halali wa Yanga.
Inawezekana hamna hoja, hamna hoja Utopolo.
Hoja ipi? Vielelezo si vipo?
Vipi sasa, mbona mshindi?
Ngoja, hatushindi wapi kwanza?
Sasa kesi ya Morrison, maana kama mna vielelezo vyote ambavyo vinawapa ushindi, kwa nini hamshindi?
Yaani kushinda uwanjani?
Na kushinda kwa maana kwenye kesi.
Kesi.
Ndio.
Ile kesi ya Morrison ya kia Mungu mimi nakuhakikishia. Ile kesi ya Morrison ukitaka iwe uione ile ni nyepesi. Uongozi wa TFF pale utoke. Baadhi ya viongozi pale Yanga watoke. Ile kesi ya Morrison ni nyepesi kama kupika bamia. Lakini kama hawa viongozi wa Yanga bado wengine bado wapo kule TFF, viongozi bado wale wale. Ile kesi ya Morrison tutakuwa tunadanganyana tu kila siku, tutakuwa tunakesha kule kule, mwisho wa siku sisi tunasubaku kwenye kesi ya Morrison, hawa Simba nazidi kupeta huko. Kwa hiyo sisi ile kesi ni nyepesi kama kupika bamia.
Ndio.
Mimi nimekwambia kabisa sheria iko wazi, kwa sababu ukiangalia hata mkataba unasema una mapungufu. Sasa mkataba kama una mapungufu hivi, mkataba unafutwa au unarekebishwa? Sikurekebisha, leta turekebishe. Mwisho wa siku sasa hivi wanakuambia mkataba feki, Morrison yule kule yupo Simba.
Sasa kwenye sheria, usipojua sheria haimaanishi kwamba sio kosa.
Kwa hiyo anayejua sheria nani kati ya sisi na yeye? Nani anayejua sheria?
Si aloshinda?
Nani kashinda nani? Unaona kesi inafunikwa funikwa tu, nani kashinda?
Sasa maanake anazidi kutumika Simba na anazidi kung'aa. Uwezo wake Morrison kwanza unaukubali au ukubali?
Kung'ara kivipi? Ikile kesi ukiangalia Simba kishaona maji yamefika shingoni, waga namwachia Morrison. Wakiona tena Morrison maji yamefika shingoni, namrudishia tena Morrison. Kwa hiyo pale wanapigishana dana dana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo Morrison anaisumbua Yanga.
Nimesema hivi, yani pale kilichokuwepo sasa hivi, ile kesi akishaona imeshafika maji ya shingo anampa Morrison. Morrison akishaona na yeye maji yamefika shingo anampa tena Simba. Wakiona Simba na maji yamefika shingo.
Lakini uwezo wake Utopolo vipi, anawakera wakeri?
Nani Morrison? Anatukela kwa lipi kwanza kama ile mechi ya Namungo? Na wakati Morrison ile nimesema ile mechi ya Namungo na Simba ile, yani mimi naweza nikasema Simba na Namungo, shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri, pale hamna kitu pale.
Magoli yake yale, assist zake. Maana mnasemaga hivyo na Azam tena. Kwa maana yake mbona kila timu mnaisingizia tu.
Jamani. Sasa hivi ile baba wa Namungo ndo baba wa Simba. Sawa?
Na baba wa Azam mnasema
Baba wa Azamu ndo baba wa Simba. Kwa sababu ukiangalia wanachama waliokuwepo Azamu ndio wanachama wa Simba. Simba natukimbia sisi wanaume, anaona ndoa hii ngumu, na ndio maana anaamua kusanda. Lakini mimi naweza nikasema huko kusanda kaka atakuja kunasa tu. Na hiyo mimi nimekwambia na kuhakikishia ndugu yangu, hiyo tarehe 3 hakuna kwenda uwanjani.
Hapo hapo siku tatu nyuma wazee wametoa tamko kwa maana kuonyesha msimamo wao kwamba hawakubaliani na hawaitambui hiyo mechi, kwamba na timu ya Yanga, timu ya wananchi haitakwenda tarehe 3 mwezi wa 7 huo katika huo mchezo.
Nataka nione wewe mtazamo wako, na unawasapoti wazee ama uwasapoti, na kwa nini nyinyi msipeleke? Kwa maana kama ya serikali Yanga Simba walikaa kwa pamoja wakakubaliana kwamba mchezo utafanyika siku hiyo, na kwa maana mwenye mamlaka, kwa maana mwenyekiti wa klabu ya Yanga Mshindo Msolla walikubali na mechi ikapangiwa tarehe.
Kwanza nawapongeza wazee kwanza. Mimi naweza nikakwambia hivi, ndani ya Yanga yenyewe kuna mamluki wa Simba. Sasa kama zinatoka taarifa kutoka Simba zinakuja huku Yanga, na huyu aliyokuwepo Yanga huyu lazima akubali. Si huyu si ndo tawi la hawa. Sasa mimi sijawahi kuona mti na tawi vikapishana. Tawi na mti ni kitu kimoja.
Tawi na mti ni nani sasa?
Wewe hujui.
Na mimi sijui, ndio maana nakuuliza, mimi nakusikia wewe.
Kwani anayetuumiza? Kwani anayetuumiza Yanga sasa hivi ni nani?
Yanga wenyewe mimi nakusikia. Kwa sababu Yanga nyinyi ndio mnacheza na mnashindwa kupata
Nani? Nani? Mamluki hivi sasa hivi. Mwenyekiti ndo anayetuumiza sasa hivi, hakuna mtu mwingine. Kwa sababu mwenyekiti wewe uligombea kwamba unaweza ukapigana na kila mtu. Wewe ndo mwenyezi nyadhifa, umekamata klabu, wanachama, mashabiki wote, wazee, kila kitu. Wewe ndo umeikamata klabu. Chochote kinachotokea wewe mstari wa mbele, wafuasi tunafuata. Si kazi yetu ni kukupiga pushi. Sasa kama wewe unataka sisi wafuasi tuwe mbele, wewe uwe nyuma, wewe tutakuona wewe ndo msaliti. Kwa hiyo ina maana wale wazee, kwa sababu mtu alele leo anayejua wazee, thamani ya wazee, yale waliotamka wazee juzi, huwezi kumpinga.
Ndio.
Kwa kweli mimi nimekwambia kabisa, huwezi kuwapinga.
Ndio wanatambulika kikatiba. Katika katiba ya Yanga inawatambua kuna wazee.
Kwani aloanzisha nchi hii kati ya kijana na mzee ni nani?
Wazee.
Wameanza wazee, vijana wanafuata, na sisi vijana ambao tupo nyuma.
Tunajiongoza sisi kwa kanuni na taratibu, ndio maana kuna katiba.
Waliwekwa. Kwa nini wanaitwa baraza la wazee? Kwa ina maana kama unaita baraza la wazee, ina maana kuna mikutano ambao unawaita leo katika mkutano huu wazee tunakuja kujadili mambo fulani fulani hivi ya Yanga, na mkutano utakaofuata tunakuja kujadiliana mambo fulani fulani kati ya mambo ya Yanga.
Kwa hiyo
Naweza nikakwambia kwamba, naweza nikakukumbusha kidogo. Kulikuwa kuna mkutano kati ya wazee, baraza la wazee ambao walitaka kufanya hisa kwa mwekezaji wetu alikuwa Manji. Mwisho wa siku ule mkutano ulivurugika baada ya kupishana kauli. Wazee wanasema kwamba subirieni kwanza, vijana wanasema twende.
hata akilimali huyo.
Mwisho wa siku ewa ndo mzee huyo, ndo yale yale.
Hata akilimali huyo.
Mwisho wa siku wakalumbana wazee, mwisho wa siku afu ndio ilikuwa inakaribia mechi ya Simba na Yanga. Mwisho wa siku wazee walikasirika, akasema sasa nyinyi kama mnataka kachezeni hiyo mechi. Mzee alivua kikofia, tunakwenda tunakula tano pale. Ndio hizo mpaka leo Simba anatupiga kelele. Kwa wazee wanathaminiwa kuliko vijana.
Kwa hiyo chungulia chungulia zinaweza zikaja 10.
Sasa hivi nimesema hivi, kama ananisikia mechi ya tarehe 3 hakuna, tukae nyumbani sisi tukafanye kazi. Kuna mechi toke wapi mwana wewe? Hamna mechi pale, kuna mechi toke wapi?
Kwa hiyo kwa maana ya kaimu katibu Mfikiri wa juzi kasema sio msimamo wa klabu, kwa maana hawaitambui. Maanake kuna mwenyekiti, makamu katibu, kaimu katibu, kwa maana. Kwa hiyo wao wanasema timu itaenda kucheza mpira.
Sasa hizo ndo dharau ambazo sasa unamweka mzee nyuma, na kati mzee ndo kwa kaya kuongoze, ndo wewe kijana unakaa mbele. Mwisho wa siku ndo tunapoteza ubingwa mara 4 mfululizo.
Kwa hiyo wewe utaenda uende.
Wazee, mimi siendi ndugu yangu, nikatafute nini? Mimi unaona t-shirt ya Yanga imeandikwaje hapa?
Daima mbele mbele.
Daima daima. Sasa nitarudije nyuma mimi sasa? Daima mbele nyuma mwiko. Mimi nafuata wazee mechi tarehe 3 siendi ndugu yangu. Mimi hata kama nimekubaliana wale wazee nani wale wanaosema kwamba kuna mechi hiyo uliosema huyo katamka nani anasema kwamba kuna mechi tarehe 3 waende wenyewe, mimi siendi. Ndio nikatafute nini? Mimi kiingilio ambacho nililipa tarehe 8 kuangalia warm up kwa shilingi 10,000 imetosha. Siendi mimi tarehe 3, nakaa nyumbani nafanya kazi mimi.
Kupata burudani.
Burudani ipi?
Sio kuangalia wewe hapo.
Simba ataka tukapigia makofi tu anavyokabidhiwa kombe. Hakuna kitu kingine pale. Na lazima ukiwa kwenye maisha lazima uwe na wivu.
Wewe inakuuma.
Miaka 4 sisi wenye nchi hii tunakosa ubingwa, wewe una wivu. Mimi unaambia hata mimi mwenyewe nyumbani kwangu anasema kwamba ukitaka uendelee ndani ya nyumba, kakae nyumba yenye umeme. Mwezi akinunua sabufa kiliskari na unguruma, wewe unapata wivu na unaenda kununua sabufa.
Sasa kama mtoto wako hana akili, si unampenda hata jirani?
Akinunua mziki unaitwa B52, wewe utapata wivu utaenda kununua. Kwa hiyo mimi Simba hata mimi mwenyewe na wivu, miaka 4 mfululizo tunazomewa mitaani humu, wewe bado unang'ang'ana tu kwamba eti twende tarehe 3. Wakitaka twende tarehe 3, moja, warudishe kwanza zile faini walizowapiga wale wasemaji wa Yanga pamoja na makamu wake au TFF wao. Mbili, watoe ufafanuzi kesi ya Morrison. Tatu, goli ile na Mungu nalo walitolee ufafanuzi lilokataliwa, wanabaki kumfungia refa. Nne, watupe sababu kuahirisha mechi ya tarehe 8.
Hapo kidogo naweza toka. Lakini vinginevyo twende uwanjani sisi tukatafute nini? Mechi imeisha ile. Mimi tarehe 8 ndugu yangu ninavyokueleza mimi hapa. Nakaa nyumbani, mimi hata badala video sitoenda. Kwa sababu daima mbele nyuma mwiko, mechi imeisha.
Mara pap, mara pap.
Watakuwa wamegongwa roho enda sio sisi.
Umesikia? Mara pap. Hujasikiliza hivyo nini, unakuja kupita tu mtaani unaambiwa umepigwa 10.
Haitaniuma kwa sababu mimi katika mkono wa shetani mimi sikuwepo. Maana huo ni mkono wa shetani.
Lakini si itakuwa imeingia katika rekodi.
Hata Mungu anasema ukishirikiana na shetani, maovu akitokea hata wewe mwenyewe utakuwa ni shetani kwa sababu umeenda kushirikiana nao.
Haya, mara pap nyinyi mmempiga Simba goli 3.
Nani?
Kesho nasikia Simba kala goli 3, mmempiga goli 3.
Sasa ina faida gani hata ukimfunga ina faida gani? Kombe tushalikosa, kuna faida.
Lakini si mmemfunga mtani.
Kumfunga na kuchukua kombe vitu vili tofauti. Ndio hayo ya Mpembo namfunga goli 7, mwisho wa siku anakuja kuambia kufungwa tofungwa, lakini chenga tawala. Ndio hayo hayo anarudi pale pale. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hiyo tarehe 3 wanaokwenda waende wakifungwa, hatujafungwa Yanga umefungwa roho kwenda. Unaona, sijui umenielewa Kiswahili? Nirudie tena, tuongeze sauti. Tarehe 3 siendi. Na sio mimi tu, wapo kibao watu kimuuliza mwana Yanga yoyote mwenye akili zake timamu anakwambia mechi ilishaisha ile. Pointi zetu za kwetu zikifuata kifungo nywi. Hamna mechi pale. Kifungo nywi utoki, Simba atoki. Hata Kesa Morrison kifungo ukifuata kifungo nywi, mechi ilishaisha ile. Tangia tarehe 8 kilichomfanya akimbie tarehe 8 ni tarehe 8 nini? Leo jioni niambie mimi tarehe 3. Mechi imeisha, mimi na kazi zangu nyumbani nafanya kazi.
Bana mtazamaji, huyo ni Meshack Kapinga unamsikia hapa anatamba na unguruma kweli kweli akiwa anafunguka mambo mengi sana. Wiki iliyopita bwana tumeona ziara ya tuseme mwekezaji huyo ndani ya Yanga kwa upande wa GSM Engineer Hersi ambaye alikuwa anafanya ziara yake kidogo hapo ya kikazi kuhakikisha kwamba msimu ujao mishipa ya shingo haiwaji kuwatoka.
Unajua ndugu yangu,
Kwamba mpaka sasa hivi tunaambiwa Juma Shabani yuko ndani. Kwanza unazungumziaje huo usajili?
nimekwambia hivi ndugu yangu, Yanga ile hata Yanga hii ya sasa, Yanga ile bado iko bomba. Unaona bwana? Kwa sababu mchezaji hawezi kusajiliwa na GSM wao ukamchukua ukampeleka Simba. Sawa, sijui umenielewa Kiswahili sijui. Mchezaji wa Yanga hawezi kusajiliwa na GSM wao ukampeleka Simba. Kitu kama hicho kinatokea. Yaani katika watu ambao wanajitahidi, Hersi Said anatapika pigia makofi kabisa, anajitahidi pamoja na kampuni yetu ya GSM. Kama unamuona sasa hivi yupo ng'ambo huko analeta, kuna wachezaji kina Kambole huko anataka kuletwa huko, mashine za kufa mtu.
Kambole mmeshindwa kumleta bwana, mshahara hamna fedha za kulipa.
Unaona? Baba, kwani kule bado yani sasa hivi kama ni moto kule ndo unaendelea kuchochewa. Kwa sababu sasa hivi ligi haijaisha, dirisha halijafunguliwa. Kwa hiyo hizi sasa hivi tunachochea moto ule, tunauchochea ule. Sasa baada ya ligi kuisha na dirisha kufunguliwa, moto unalipuka ule. Baba, kuna vyombo vinashuka. Na vile vyombo ndio hivi vyokopo Yanga. Kwani wewe nikuulize kitu kimoja? Kwani Yanga hii ambayo sasa hivi leo sisi tunalialia na Yanga ile ya Manji, hivi Yanga si ile ile? Sasa kinachotufanya tushindwe kuchukua ubingwa au tushindwe kutamba mtaani ni nini kama sio mamluki? Ndio wanaotuumiza. Yanga ni ile ile, nembo haijabadilika. Daima mbele nyuma mwiko, naona kuna watu wanacheza cheza mpira, Yanga ile ile. Sasa kinachomfanya mpaka leo tulielie ni nini?
Inaobadilika ni watu tu. Kama Utopolo ulikuwa mnene sasa hivi umekonda.
Unajua kukonda maisha life hii kikwendea kombo ikienda kushoto tu lazima kidogo
Na kipato unacho, watu wanashangaa kwa nini sasa? Kipato unacho, watu wanashangaa ni kwa nini?
Unajua kipato kinategemeana. Unajua kama mimi kazi zangu mimi mpaka nipigiwe kisimu kaka bwana kuna ajira huko. Lakini mimi sina ile kwamba na kesho naamkia pale, kesho pale pale, kesho kutwa pale pale, mtoto go pale pale, hapana. Mimi kazi zangu mimi mpaka nisikie simu ndo nakwenda. Kwa sasa haya mambo ya kusema labda kiafya nini, unajua mazingira ya life nao kidogo. Lakini mimi naweza nikakwambia ukweli kabisa, sasa hivi ile Yanga ile mpaka sasa hivi tungekuwa tushatangaza ubingwa bila filigisu filigisu, watu wanatuua, hamna kitu kingine pale, unaona. Kwa mimi nikwambia hivi, moto unaochochoa kule bwana, tuanze kukutana, anza kujiwinda ile na wiki ya mwananchi ile, tunaikumbuka ile, tuanze kupishana uwanja ndege pale, unaona.
Narudia tena, wakati wanasema sasa hivi hawataki ile style kwa sababu inawaangusha.
Nani haitaki? Sisi wananchi tunakwenda. Wewe ukimuona mtu hataki kuwapokea wachezaji ndio wale wale.
Anasema huwezi jua katika kuwapokea, huwezi jua kuna wabaya na wazuri ambao pale pale siku ya kwanza akifika Wachezaji wanamtengeneza kwa imani zetu zile za kifuta
Kwanza. Unajua sasa hivi hata wachezaji watu wanasema hivyo kwa sababu wanaona wachezaji wanaondoka kiholela holela bila taarifa. Sio wanaondoka bila taarifa. Mchezaji unavyomgea mkataba, sawa? Mgee mkataba unaitwa kifungo nyui, hatoki huo mkataba. Yaani usimgee mkataba wale wa kucheka cheka, mgee mkataba ukiwa serious. Ukiangalia hata mkataba wa Carlinhos jinsi alivyoondoka, inaonekana alimgea ule mkataba kwa kucheka cheka, na ndio maana hata mwisho wa siku yeye mwenyewe kaja kaachekea kaondoka, kwa sababu ungekuwa mkataba ule wa kifungo nyui asingeondoka kirahisi rahisi vile. Unaona? Tangia alivyoondoka, unaona mmesikia kuna viongozi yoyote kaanza kuwaka waka kwamba kwa nini kaondoka sasa? Kimya mpaka leo, haijulikani sababu, haijulikani nini, unaona kaondoka kirahisi rahisi. Kwa hiyo ina maana inaonekana hata mnapomgea mkataba nyinyi mlikuwa mnacheka cheka na maana kuja kuwachekea. Kwa hiyo hao tunaokwenda kuwapokea uwanja wa ndege, sisi tunakwenda. Yaani mimi hata kanambia bwana kuna mchezaji kesho anateremka uwanja wa ndege, bwana nimo. Kwa sababu mimi najua kabisa wachezaji wanaokuja Yanga wanakuja kuifanyia kazi, bali kuna watu wanatuumiza. Sijui umenielewa ndugu yangu. Wachezaji hata waliokuwepo sasa hivi ni wachezaji professional, na nilikuwa najua kabisa mwaka huu bingwa kwetu mapema, FA ya kwetu mapema, klabu bingwa mwaka unaenda kushiriki. Lakini mwisho wa siku ndio maana ukitaka ujue Yanga mwaka huu ilikuwa inashinda, angalia tangia ligi imeanza tumefungwa mechi mbili tu, sare ndio hivi. Mbili tu mmefungwa, lakini sare hivi. Kwa uwezo wa kushinda ulikuwepo. Na ndio maana hata ile jana yule kibanda yule alitumwa aje atoe sare tufungwe. Na ndio maana alivyoona tumepata ushindi wa goli 3 zile kwa 2 kakasirika. Unaona? Anajua kabisa mpesa alotumiwa lazima irudi kwa wenyewe, na sisi tunawaambia hao wanaofanya kibanda umiza na yule bwana waje akichukua kibanda chao kinavuja. Unaona? Kwa hata kama nimesikia sijui wamempa onyo, sijui atakaa benchi, lakini naweza nikatoa maneno haya mawili. Wamweke benchi, wasimweke benchi. Yule bwana kama kuna timu anameipenda anataka kwenda aende. Unaona? Kwa sababu hiki kitu alichokifanya si cha mara ya pili, si mara tatu. Alikwendaga kule siku moja kwenye kambi. Katoa toa maneno akashifa kashfa pale kibao. Unaona bwana? Akajifanya amelewa. Wakamtoa pale kambini. Jana tena akaja kuleta vituko pale. Sasa ile pale mimi naweza nikasema kwanza Mungu afadhali katuonyesha mapema yule bwana kwamba huyu ana roho ya hivi, katumwa kibanda.
kabla ya tarehe 3 mwezi wa 7.
Yaani mimi nimekwambia kama ni kibanda, hicho kibanda wakiezeke mapema, na kama ikiwezekana waking'oa kitupe. Na yule bora alivyojionyesha jana mapema kuliko angeenda kucheza mechi ya nani ambao sasa hivi nguvu kubwa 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 tumeipeleka Tabora. Kwa sababu huku kwenye ligi kuu hata ukipiga hesabu za haraka haraka hawa mpaka FC
Tabora tarehe 3. Tabora tarehe 3.
Tarehe 3 ya nini?
Mbona unawakimbia hawa?
Sisi Tabora huko FA huko, mimi nazungumzia FA ya tarehe 25, ina maana Ijumaa ijayo. Ijumaa kama ya leo. Ina maana kuna mechi ya FA Tabora huko na wale biashara wanajiita sijui wanajeshi wa mpakani. Kwa hiyo kuna mechi siku ya Ijumaa tarehe 25. Kwa hiyo yule bora alivyoonekana jana kwamba yule kidudu mtu. Kwa hiyo kuliko angeenda kule angetuumiza, maana nguvu kubwa kubwa sasa tumezielekeza kule FA ili tusionekane huko kwenye klabu bingwa tumebebwa, twende tukacheze FA sisi. Huko acha wabebwa huyo mtoto wao Azamu na Mungo sijui aje na mwingine mbebe, lakini sisi tukashiriki shirikisho tusionekane tumebebwa. Tutabebwaje sisi na mitoto midogo ile? Si watu wazima bwana na akili zetu bwana. Hatuwezi kubebwa na mtoto mdogo yule. Tarehe 3 mechi hamna pale.
Lakini mtoto mdogo sasa inaonekana kuwa na akili timamu, kwa maana anafanya vitu vikubwa ambavyo vinawakilisha nchi katika michuano ya klabu bingwa, anafanya vizuri.
Vipi? Vipi? Kwani bado anashiriki klabu bingwa?
Ametoka lakini amefika katika hatua nzuri.
Mimi nilikuwa naambia watu kila siku Simba nashinda zile mechi, amekutana na watu wenye corona. Jamani, subirieni corona ishe. Si unaona corona imeisha, kaenda kupewa Noa kule. Bado kapewa kinoa kule, kakukuluka nacho mpaka Tanzania hapa. Haya basi kaja hapa yule walokupa Noa, njoo mgee basi hata fuso, maana sauzi mbali, huwezi kwenda na bajaji. Basi mgee hata fuso au lori lililobeba nondo lile pale.
Yeye kambeba nini?
Ana kamgea bajaji. Sasa bajaji sinaishia Kimara, Mchwazuka mpewa bajaji imefika Kimara, mwisho wa siku wale mabwana ameikataa bajaji, akamwambia bwana hiyo bajaji ya kwako, sisi nenda kupanda ndege na ni airport. Mwisho wa siku ameondoka, amebwana Simba yuko hapa hapa. Mimi juzi niliona anaenda uwanja wa ndege, kwa maana nilipishana nao pale Kipawa. Wanaenda uwanja wa ndege. Mimi nikajua anaenda South, mwisho wa siku naona anateremka Mwanza. Biashara ishaisha ile. Corona hiyo. Simba na mpira. Corona tu ndio kuna safe safe, corona kuishi na Noa. Yeye anakuja hapa anampa mtu bajaji. Mwisho wa siku yuko hapa hapa Noa kibajaji kimeishia Kimara hapo. Kuishiria mbali, wewe unaona sasa anachonga chonga sasa hivi. Sisi wale watoto kwetu, na ndio maana hata tarehe 8 tunataka tuwaonyeshe kazi kwamba nyewe mnakopigia kelele kwa kwenye klabu bingwa, subiri tuje tuwaonyeshe. Wameacha kupiga kelele kula, ngoja kutupigia kelele kwenye mechi hii ya nani ya Namungo. Ile walivyoona mpaka dakika ya 85 mimi nipo kibanda umiza, Simba ameninginizwa goli moja.
Mpaka dakika 80 na ngapi ile Simba kafa.
Kikatokea nini? Kikatokea nini ndani ya
La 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 la, wale mabwana walivyoona mazingira sio, wakaingia mifukoni, mwanangu akatuma Tigo Pesa, sio Mpesa ile, wakatumiwa Mpesa kwenye Mpesa, kaenda kutoa pesa ndo wanashinda goli 3. Lakini yule hana mpira, na ndio maana mimi ananiogopa kwa sababu mimi sinunuliki, mimi sifiki bei, mimi na pesa zangu bwana, Yanga na fedha GSM chapa GSM babalao. Ndio maana unakuta hata jezi zetu sisi na kwanza jezi yangu kuivaa unaonekana kabisa tajiri anapita.
wenzenu sasa nyinyi mna fedha, mbona mmebaki kuwa na jezi za zamani? Wenzenu wametoa kwenye FA, wametoa jezi mpya.
Baba, unaiona hii jezi?
Jezi kwenye FA kwanza unazionaje jezi za Simba kwenye FA?
Unaiona? Ngoja. Ngoja, umeiona hii jezi? Ukaitupa, ukaiweka hata pale. Yaani hata kama ya mwaka uliopita watu wanaichukua. Lakini jezi ya Simba ndugu yangu, mtu anaipita anaikanyaga tu. Umeiona jezi alitoa sasa hivi. Ukienda kamua sasa hivi ukimwambia nipimie maharage, akuuliza nataka maharage gani, anapima. Kuna jezi ametoa sasa hivi na imefanana na maharage, anakupimia maharage. Sasa hivi ukienda kununua kwa maharage kwa mua, unanunua maharage unapewa na jezi ya Simba bure. Hamna jezi mle, kuna jezi toka wapi? Kijola si kijola, lipo lipo tu kama lapulapu, anayabuniaga jezi, ajitathmini, hamna jezi mle. Chapa GSM, yani ukivai hata kama una hela unaonekana una hela. Sawa. Kwa sisi tunajua kubuni jezi, hamna jezi mle. Mimi ningeomba sasa hivi hata yule Metacha Mnata awaombe kwanza radhi mashabiki, kama kweli yeye anataka kuitumikia timu ya Yanga, awaombe radhi mashabiki kwa kitendo alichokifanya jana. Unajua sisi ni kweli na ngoja, unajua sisi mashabiki kweli, unajua matokeo yanatuumiza.
Na wewe upo lakini
Kwa hiyo ile tulikuwa tunapiga kelele. Sasa wale wenye midomo miepesi miepesi kweli walianza kutukana na hicho ndo kitu ambacho kiliweza kumkera Metacha Mnata. Ndo sasa yeye kilichokuwa kinatakiwa pale kutumia busara, kwa sababu mchezaji shabiki ni kama mtoto mdogo. Ye, mtoto mdogo yule anaweza kumpiga ukampiga ukampiga ukiona analia sana, wewe kamchukulie pipo na mpo utakuta kanyamaza. Kwa hiyo Metacha Mnata asingejaribu kuonyesha kitendo alichokifanya jana. Yaani kajizalilisha kwa mchezaji kama yule anaonekana ulimwengu mzima. Yaani ke alitakiwa aje mpaka kwa sababu pale sio alikuwa
imewaumiza wana Yanga. Hamjalala usiku.
ange yani mpaka kesho kutwa.
Mkawaza kile kitendo
Unaona? Yani halo, yani kuonyesha kitendo kile.
kama kinakutisha,
Halo. Leo mpaka kwenye maredio kote, magazeti yote wanazungumzia Metacha kitendo cha kitenda jana sicho. Kwa hiyo sasa yeye alichokuwa anatakiwa.
kawatendea wananchi
Halo, yani wewe acha tu ndugu yangu. Afu mwanaume mwenzio. Ilitakiwa yeye anakuja mpaka karibu pale na mashabiki wa Yanga. Angepiga hata magoti. Unaona bana?
pale kwa kutokea pale.
Hata huku kwenye goli lake huku tulikokuwa tumesimama, mimi sinasimamaga kule upande wa kusini huku ndo alikokuwepo yeye. Kwa hiyo itakuwa pale anakuja karibu mpaka tulipokuwa tumekaa sisi pale, yeye angepiga tu magoti, alafu angefanya hivi. Sisi tungemuelewa, au hata angefanya hivi tu tungemuelewa, lakini sio kitendo kile. Ina maana unavyoonyesha kitendo hicho kwamba mtanifanya nini na mkinizingua naondoka, ndio kitendo kile anachokionyesha. Kwa hiyo kama yeye kaamua vile, akibwaga mtu ugali usimbembeleze, nawe mwaga mboga mkose wote, mlale njaa wote. Unaona bwana? Kwa kitendo kilichofanya jana Metacha mimi mwenyewe sio mimi, watu wengi kimewakera, sio kitu kizuri. Unaona bwana? Kwa sababu ile ni ajira ya mtu, mshabiki, mchezaji. Unaona? Siku zote anayeumia ni nani? Mshabiki, sio mchezaji. Mchezaji wewe unaangalia mkataba tu, ukiongoza unaangalia mkataba, mwisho siku unaondoka. Unaona bwana? Ifunge ifufungwe, wewe unaangalia mkataba wako. Lakini anayeumia siku zote ni shabiki. Na ndio maana hata jitu sisi tulivyorudi jana nyumbani, njia nzima tunasomea, unaweza kusema tumetoka kufungwa. Mimi hata vuvuzela langu jana sijapuliza. Yaani nimelikumbatia hivi. Mpaka kana huyu kashinda, lakini mbona amenyong'onyea? Lakini kwa sababu kitendo kilichoonekana jana pale walijua kabisa amekasirika kitendo kilichoonyeshwa jana uwanjani. Kwa mambo yale tufanye hivi, tuyaweke nyuma. Kama na jenzi inavyosema, daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo hebu tuachane na Mnata kwa ile aliopewa adhabu na uongozi wa Yanga. Mimi naupongeza tu uongozi wa Yanga kwa kitendo walichokionyesha, na waendelee kufanya hivyo, ila wachezaji wengine kama kuna mtu ana tabia kama ile sio nzuri kwa kweli. Sisi mashabiki tunawafuata wao, sisi tumfuate mtu mwingine. Ndio maana Yanga wakati haichezi si uwezo kumkuta shabiki yoyote po uwanjani. Yanga inapocheza ndio maana unatukuta sio uwanjani. Na timu inaangalishwa na mashabiki. Kwa sababu kama ulivyoona juzi juzi kulikuwa kuna corona, watu walikuwa wanataka kwenda kucheza peke yao. Unakuta uwanja umepoa, hamna watu, watu walikuwa wanaomba jamani, hata watu wawili tu waende basi wapige hata vuvuzela. Unaona bwana? Kwa shabiki anaofanya timu ionekane na ing'are. Kwa sisi mashabiki sisi tulikwazika kwa tendo kile, ila tufanye ameisha. Kwa uongozi najua alifanyia kazi. Kwa hiyo sasa narudi pale pale, labda mara ya mwisho kabisa.
Shukrani sana.
Tuna mechi Jumapili, ligi kuu na nahisi Mwadui, kitu kama hiko. Naomba mashabiki jamani, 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 mimi nalia na mashabiki jamani, jamani, jamani. Yanga sasa hivi jamani, mashabiki hamna.
Viongozi jamani, rudisheni imani ya mashabiki. Mashabiki wamekata tama na timu, watu waendi uwanjani. Sasa hivi mimi ukienda uwanjani, mimi naweza kukwambia kwamba yani kwa mashabiki wanaokwenda unaweza ukasema labda kule nyumbani kule kwetu Majoe Ladachuo kule kuna timu moja inaitwa Ladachuo. Yaani tunaendaga pale uwanjani pale Ladachuo tuko wengi kuliko tunakwenda kuiangalia Yanga. Yanga sio kupata mashabiki wale, washabiki wachache. Alafu shabiki huyo huyo yupo kibanda umiza anapiga kelele kwamba Yanga inashindwa kuwaletea wachezaji wazuri. Jamani, mdhamini kama mdhamini atatoa pesa zake, mwisho wa siku zitaisha hata awe na fedha kiasi gani, kwa sababu sheria sasa hivi iko vizuri. Kwa sababu ukiangalia ule uwanja wa Taifa unajaza mashabiki 60,000. Mimi sikupigia hela nyingi, piga 5,000 mara 60,000. Sitaki nifike kwenye 10,000 20,000, 5,000 tu, piga mara 60,000, hela ndefu baba. Unaweza kukuta akaletwa Ronaldo, akaletwa Messi humo, akaletwa Coutinho. Unaona bana? Kwa twende uwanjani tukaisapoti timu, sio unabaki unapiga kelele tu mtaani, tukaisapoti mwanzo mwisho. Unaona bana? Kama mechi ya Jumapili tuonyeshe ushirikiano. Sasa watu wamesusa, hata wenye vingoma sasa hivi wamesusa. Kwa viongozi jitahidi. Kama tumefeli mwaka huu tumefeli, ila najua bado shirikisho kule kule nako kama mimi ndaenda kuhamasisha, ila waliokuwepo naomba jitokeza kwa wingi
Maanake kama mmefeli ushakubali kwamba Simba anachukua back to back ya 4
kwenye ligi kuu. Yani kwa kweli ukiangalia, yani ukivuta tu picha, yani akishinda kama leo atashinda. Cha kuongea tena hatuna tena.
Kwa hiyo Baba Jeni, bye bye.
Ndio maana nimekwambia ukinisikiliza kauli yangu kwamba nguvu sasa hivi tuelekeze huko, ingawa anasema kwamba mwanajeshi huaga kati tamaa ni kupigana hata kama kabaki peke yake katika uwanja wa vita, inatakiwa pambane mpaka tone la mwisho. Lakini ukiangalia hali halisia, yani hata kuku haimruhusu kumeza punje, ingawa tunajipa imani, unaona. Lakini kiuhalisia ukiangalia mechi zilizobaki, tumebakiza mechi tatu, kiondoa na hiyo wanaosema sio ya tarehe 3 hiyo ya kwao ambayo sio ya kwetu sisi, hali ni mbaya, unaona. Ndio maana nimesema nguvu zote tuelekeze huko FA, tukachukua FA tucheze shirikisho.
Shukrani sana Utopolo.
Eh bwana, hamna noma, hamna noma.
Bana, huyo ni Meshak Kapinga, mzee wa Utopolo ndo jina lake halisi hilo bwana, akitokea Iringa, shabiki wa Yanga ambaye anaikubali sana bwana timu ya wananchi. Kwa hiyo amezungumza mambo mengi sana kuhusu Metacha Mnata na kitendo ambacho alifanya jana, alistahili kuomba radhi kwa mujibu wake, lakini akiwataka wanachama na mashabiki wa Yanga kujitokeza kwa wingi katika mechi ya Jumapili ambayo wanakwenda kucheza pale katika dimba la Mkapa. Mimi ni Umoja wa Mataifa, wananiita chumvi ya mawe siku hizi. Isaya Dede nyuma ya kamera alikuwa Salumu ambaye anapiga shots kali kama hizi. Kaa karibu na kiganja chako uweze kupata burudani na udambwi dambwi wote. Bado tunadunda dunda.